Vibration TV, burudani masikioni pako.
Bana, mimi naitwa Thomas Jara Mr. Kabrandi kadogo, nakwambia sikio la kufa huwa alisikii dawa bana. Na hapa nipo kwa Ministry, niko na graduations mwenyewe ukiona mimi mwenyewe nilisoma, lakini sema tu sikufanikiwa kumalizia ada ya kumalizia chuo, lakini mimi naitwa Thomas Jara, hapa ni Vibration burudani masikioni pako, na burudani ya leo ukiona hapa ni kuna watu wamevalia nguo za kitofauti sana. Nataka nizungumze nao nijue kuwa vipi walianza kusoma lini na ilikuwaje mpaka wakafikia kusoma lugha ambayo sio kwao, japokuwa ni lugha ya dunia bana. Mimi naitwa Thomas Jara, tuondoke duniani, chao. Shikamoo mamangu.
Yeah, marhaba, ujambo?
Jambo, sijui wewe.
Yeah, niko poa.
Na mengine yakoje labda?
Yako vizuri, tunashukuru Mungu.
Ya, nikupe hongera kwanza.
Yes.
Ah, umepambana sana.
Yeah, nimepambana sana.
Ya, kama miaka mingapi?
Nimesoma sana. Mwaka mmoja na miezi 5 ndo nimesoma.
Ya, mwaka mmoja na miezi 5.
Yeah.
Ya. Hivi ilikuwaje mpaka ukaanza kusoma kwanza na ukapendelea kusoma Kiingereza sana?
Yaani nimejisikia tu naipenda hiyo lugha sana na ndio maana nimeona hapana, ingekuwa vema niifuatilie vizuri na nizidi kuifuatilia vizuri zaidi, nisome ili nifahamu vizuri.
Ya.
Yes.
Au sio? Unajua dada yangu nikute dada sijui nikute mama. Hivi sijui unaitwa nani labda kwa majina yako?
Mimi naitwa Riziki Gislaine, nakaa H1.
Yeah. Yeah.
Yes, H1 9 7. Yes.
Yeah. Vipi umeingia kwenye ndoa, unasoma, una mtoto ama vipi?
Yes, na watoto watatu. Nasoma na mme, nampenda sana, Chance Classic msanii, toto la Kimanyema. Ya ndo bwana wangu.
Kwa bwanako ndo toto la Kimanyema.
Yes, this is my husband.
Ah.
Yeah.
Oh, niko na mke wa toto la Kimanyema, anajua mpaka yenu tunamfahamu bwana. Nikirudi nyuma kwenye ile ngoma yake sijui niache ni dange bwana na la Gift Queen. Ya sister, unajua sasa hivi niko maeneo ya Misri, najua pekee yetu tunaelewa na nataka nifahamu labda jambo gani ambalo likusumbua sana kwenye upande wa chuo.
Kwenye upande wa chuo, niseme tu kwa upande wa chuo kupambana sana, kusoma kila siku ndo imenisumbua zaidi, ila nimepambana sana, nimesoma kila siku na nikafikia mpaka malengo. Na hiyo ndo ilikuwa changamoto, majukumu ya nyumbani, lakini sikuangalia hilo, nilipambana na mume wangu ameniruhusu sana kusoma na nikafikia mpaka malengo, graduate. Yes.
Au siwacha nisogee kwa mbele. Shikamoo brother.
Shikamoo.
Ukoje?
Mimi nipo safi kabisa, sijui wewe.
Mambo mengine yakoje?
Yapo safi kabisa.
Unajua muda si rafiki, sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Jean Itabo Maoneo, ndio jina langu.
Yeah.
Okay.
Sasa hivi una miaka mingapi tangu usome?
Sasa hivi nina mwaka mmoja tangu nisome.
Yeah.
Yeah.
Una mwaka mmoja.
Ndio.
Sister hapa ana mwaka mmoja na miezi 5.
Ndio.
Yeah, ilikuwaje mpaka ukafikia kupenda lugha ngeni?
Unajua hii ni lugha ambayo inaongeleka sana ulimwenguni. Kwa hiyo ni vizuri kujua kwa sababu ya kuwasiliana na watu mbalimbali ambao tutakutana nao.
Yeah.
Yeah, ndio maana nilipenda lugha kama hii.
Sio umesoma kwa sababu ya kuwasiliana na watu mbalimbali.
Ndio.
Asante sana. Vipi blaza?
Ah, kwema.
Kama kawa?
Yeah.
Na kuona tajiri.
Ah, nipo bro.
Wakuita nani vile?
Naitwa Benjamin.
Au sio mkaji wa wapi?
O2.
O2.
Yeah.
Au sio Benjamin usoma kwa miaka mingapi labda?
Nimesoma kwa mwaka na nusu.
Mwaka na nusu.
Yeah.
Ah, mbona kila mtu ana utofauti wa usomaji wake? Vipi? Nataka mnieleweshe swali kama hilo.
Yeah, kila mtu ana tofauti yake kwa sababu gani? Kuna wakati mtu ana fail, okay? Baada ya kufail lazima urudilie class ili press on. That's why I'm telling that kuwa kuna hao jamaa wamesoma mwaka moja na nusu, mwaka miezi 5, okay? Ni kutofautia, ni kutokana na walivyosoma. Maybe ume stop ukaendelea, ukakosa, tena uka press on, I mean that is.
Au sio?
Yeah, yani mimi hapa nilisomaga, nika stop, nikaendelea mpaka hivi nimemaliza.
Au sio?
Yeah.
Vipi elimu yako utaiwezesha kwenye upande gani? Upande wa fedha, kufundisha wanao ama vipi?
Elimu yangu naiwekeza katika upande wa fedha, barabara nime spend money.
Yeah.
Yeah.
Asante sana.
Yeah.
Vipi brother, elimu yako utapeleka kwenye upande wa fedha ama kuelimisha watoto wako?
Mimi elimu yangu nitapeleka kwenye upande wa kuelimisha watoto. Yeah, kwa sababu pia mimi nilielimishwa mpaka nifikie hapa. Kwa hiyo ni vizuri pia lile ambalo ninalo kidogo na nasaidia wengine. Kwa hiyo nitalipeleka kwenye kusaidia watoto wengine. Yeah.
I'm finished teacher.
Ndio.
Okay, sister, vipi elimu yako utaipeleka labda upande gani?
Unasema?
Elimu yako utaipeleka kwenye upande gani, labda upande wa kuelimisha watoto ama eneo nyingine ya kutafuta fedha?
Yes. Nitafundisha wanangu kule nyumbani.
Yeah.
Nitafundisha majirani, nitafundisha Familia yangu. Yeah, ndo hivyo.
Asante sana.
Okay, thank you.
Asante sana. Unajua ndugu zangu, muda si rafiki na mnajua tisha ana uharaka wa kuwachukua. Asanteni sana.
Okay.
Right, ulikuwa nami Thomas Jara, Mr. Kabrandi Kadogo. Hapa ni Vibration TV, burudani masikioni pako. Nilikuwa na graduation Ministry. Kama ni first time kwenye Vibration TV, subscribe na comment pale chini, utakometisha zaidi. Nyuma kamera nipo na Say bwana. Tunakuwa duniani, chao.
Vibration TV, burudani masikioni pako.